Utaenda kuoa huko? Oh, hatujui. Sijui kama ataenda kuoa tena huko. Hakuna kuoana. So ni hapa. Kwa hivyo kama hapana linda bibi yako vizuri, hakuna huko mbinguni. Hakuna. You only have one chance to take care of your wife now. The way Adeka took care of his wife. Bwana asifiwe. Kwa sababu swali utaulizwa huko mbinguni, ulilinda mke wako namna gani? Naye mke utaulizwa pia, ulilinda mume wako namna gani? Bwana asifiwe. Unaweza kuleta mwavuli kwa ajili ya Bible yangu. Kwa hivyo saa hii ukiwa hapa nafasi, you have only one chance. Chance yako ni moja, kulinda Mungu. Ye, eh? No, hii haitoshi, sio? Ikiwa mbaya, si niko hapo, nitarudi tu hapo ndani. Isiwababaishe. Bwana asifiwe. So wakati bado uko katika ulimwengu, ujue kwamba siku moja hutakuwa. One day you will be missing. Hata ukiwa hapa, ukiwa wapi, one day you will be missing in the active scene. You will not be there. And so wakati ambao tuko hapa, ufanye mambo yako kwa njia ambayo utabarikiwa. Biblia inasema kuna watu wengine ambao majina yao inafuatana ama matendo yao inafuatana na majina yao, na wengine majina yanafuata matendo yao. Abandu bala balondekana n'ebikorwa byabo, n'abandi bikorwa byabo bibalonda. Abandi balonda bikorwa byabo, n'abandi bikorwa byabo bibalonda. Muhulire lilogo lilo kweli? Mboli ndi abandu bala bikorwa byabo bikolani, n'abandi balonda bikorwa bya. Good. Tumikopile makono. So, kwa ufupi nataka kusema tu machache. Machache yangu ni kwamba Adeka ameenda. Tumesikia mambo yake mazuri sana. Tunaweza kusema mambo yake, amewacha familia yake. Adeka kwa watu walikuwa hapa Kanyamosi, Adeka baba yake alikuwa rafiki ya babu yangu. Na ndipo Adeka babu yangu akauliza baba ya Adeka asiwache Adeka mdogo huyu. Bwana asifiwe. Na ndipo wakaanza urafiki. Kwa hivyo Adeka alianza urafiki na babu yangu na baba yake. Na ndipo imekuja wakati baba yangu alikuwa anafanya kazi hapa Kanyamosi, Seda nafikiri ni ya kwanza. Seda ameambiwa Musa ndio alikuwa anafanya hapa kazi. Kwa hivyo si wewe wa kwanza, na alifanya hapa kazi vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akafanya kazi hapa vizuri, nami pia Adeka akafuatana na hiyo sheria vile walikuwa wamesema nitakuwa kuhani. Nilikuwa sina ndevu wakati nilikuwa hapa. Watu wazee wakanitusi, wakasema nakaa kama mwanamke, lakini siku waliniombea ndevu ikatoka moja, na nikasema hii ndevu ni wanawake au ya wanaume? Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kazi ya kanisa huwezi kufaulu kwa mambo ya kanisa bila kupata vikwazo na bila kupingwa. Adeka katika Israeli alipingwa sana na watu wengi, lakini alisimama imara. Na katika kusimama kwake huko kulitupa sisi motisha mpaka tumefikia mahali tuko hapa. Wakati msukosuko umekuja kwa Israeli, watu wakayumbayumba, lakini Adeka na Kanyamosi wakasimama imara. Bwana asifiwe. Ninaposema hivyo, sitaki kuwakumbusha mambo mengine ama sitaki kuzungumza kwa mambo ya mtu, lakini Adeka mambo yake tutayazungumza kwa miaka mingi sana. Alisimama imara kanisani, alikuwa mzee wetu wa kitiki mzuri, tulisimama naye, tulifanya naye kazi, na sasa mimi niko hapa kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya wazee pia nasema Adeka apate ua lake. Sasa nikienda kwa neno la Mungu na kusoma, wacha nirudi ndani pale kwa sababu mvua itaharibu Biblia. Nitasoma maandishi machache alafu nitaelezea neno Yesu anasema hapa. Nitasoma kitabu cha Yohana 16 mstari wa 19. Alafu nitasoma mstari hadi mstari wa 28. Then I'll give my summary what Jesus says here. Yesu anazungumzia kuhusu huzuni.